Kama ulivyosema, tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Mimi niko katika ama nje ya mahakama hapa mjini Nyeri, na hii leo tumeweza kuona raia mmoja wa kigeni kutoka nchini China na mwenzake kutoka hapa nchini wakuwa wamefikishwa mbele ya mahakama, mbele ya jaji ama mhukumu Wendy Kagendo katika mahakama moja hapa. Wawili hawa wakiwa wanashtakiwa ya kwamba wao wamekuwa wakifanya kazi kwa kiwanda ama wao wamekuwa na kiwanda cha kutengeneza majani chai bila leseni. Wawili hawa haswa jamaa huyu ambaye ametoka nchi ya kigeni akiwa amefika hapa nchini na amesajiliwa kama mtu ambaye kazi yake ni kufanya kazi ya kutengeneza barabara ama contractor, lakini ikawa kwamba wao wamefikishwa mbele ya mahakama baada ya maafisa wa usalama pamoja na majasusi kutoka eneo hili walipoenda eneo ambalo wanafanyia kazi ya ujenzi, na pale wakapata kwamba kuna kiwanda ambacho kiko pale na ni kiwanda cha kutengeneza majani chai. Niseme kwamba wawili hawa wameshtakiwa kwa mashtaka matatu, moja ikiwa ni kufanya kazi bila leseni, ya pili ikiwa ni raia ule ambaye ni wa kigeni ameshtakiwa kwa kufanya kazi bila ruhusa ya kufanya kazi ile ama bila ile inajulikana kama work permit, na vile vile wakaambiwa kwamba kazi ambayo wanaifanya ambayo ni kufanya kazi ya kahawa kufanya kazi ya majani chai wanahitaji kuwa na ruhusa maalum kutoka kitengo cha majani chai katika nchi hii ya Kenya. Wawili hao wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja, na pia mthamini wa pesa kama ile, ama pia kama wangetaka walipe pesa taslim shilingi milioni 1, na ikasemekana kwamba kesi hii itasikizwa siku ya Alhamisi, na vile vile upande wa mashtaka umeomba kuongeza mashtaka zaidi dhidi ya watu wawili hawa, na jaji akasema kwamba hayo yanaweza fanyika siku ya Alhamisi. Nikimalizia niseme kwamba wawili hawa jana pia walikuwa wamefikishwa katika mahakama ile ile, na hapo jana walikuwa wamekubali mashtaka hayo, lakini leo wakachukua mlengo mwingine na wakakataa yale mashtaka matatu, na baadaye ndio ikasemekana kwamba wao wafike hapa siku ya Alhamisi ili uamuzi wa kesi uweze kufanyika. Kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio, nikiwa kaunti ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.
Naam, ni Martin Munene akituarifu pembezoni tu mwa mahakama ya mji wa Nyeri ambapo raia mmoja wa Uchina pamoja na mwanamke mmoja raia wa Kenya wanashtakiwa kwa kosa la nafikiri kupakia majani chai katika sehemu ambayo hawastahili kufanya hivyo, na tena wanafanya biashara hiyo bila leseni. Bila shaka Martin Munene atatuarifu katika taarifa zetu za saa 7.